Nchi hapa Chamazi Azam Complex tunakwenda kukutana na mwananchi mwingine tena ambaye ametoka ndani na furaha. Kwanza huyu huwaga anawasemaga sana watani zake, lakini yeye leo hamna ambacho amepata. Yaani amepata lakini sio ambacho wananchi wengi walikuwa wanakitarajia.
Wewe ulikuwa unatarajia nini?
Ushindi mwingi kama tulivyozoea.
Unajua maana ya ligi?
Naelewa.
Yaani hii ndo ni yani kwamba ni ligi kuu. Umeona? Hata kama mtu yuko nje anakuja leo namleta bwana Tundu kaangalia ligi yetu ya Tanzania. Yaani mtu ambaye mtoka nje awe mzungu awe hata kama Mwafrika lakini katoka nje ya Tanzania. Ukija kumleta leo Azam Complex afu unamwambia hii ni ligi, alafu hawa ndo walovaa jezi za kijani, hawa ndo mabingwa. Umeona? Yaani yule mwenyewe akitoka hapa anaenda kuhadisia kwamba ile ni ligi na ndio maana ligi yetu imekuwa ligi bora namba 5.
Barani Afrika na
Ushanifahamu? Yaani hichi ndio kinatuonyesha kwamba sisi ligi yetu sasa ni bora.
bora.
Umeona? Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine yule anakuja na doubt kitu, unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja kwamba hata Simba alifungwa 5 kwa sababu alikosea. Hakustahili kufungwa 5, lakini alikuja alikosea.
Ila
Umeona kazi? Aliamini kwamba anakuja anacheza na Yanga kwamba labda na kile anachokipataga kinakuwa vile, si ndio? Kwa hiyo amekuja akapokea 5 na kile kilichomfanya yeye, kwa sababu kuna watu waliambia hapa wamekula 5, si nani 5, umeona mechi si wamenunua, si wamefanya nini, akaja naye akafungwa 5, si ndio? Kwa hiyo ule ni uasilia wa ligi yetu. Ligi yetu ni bora, ndio mpaka kile unachokiona pale leo.
Mudathiri Yahya anafunga mechi dhidi ya Namungo papato papato ile nenda alishinda dakika za jioni kabisa. Leo tena Mudathiri Yahya alishinda. Nakumbuka msimu uliopita mechi ya kutangaza ubingwa Dodoma Jiji dhidi ya Young African hapa pia alifunga katika mazingira magumu. Unahisi Mudathiri huyu wenu anastahili kuwa bongo huyu au tumpeleke mambele huko?
Yaani mpira unajua kuna kitu kwenye mpira na kuna bahati. Yaani usikute professional mpira anacheza, yaani unashangaa kwa nini huyu anacheza Tanzania, alafu kuna mtu anacheza Ulaya. Yaani vitu viwili tofauti. Yaani leo unaweza kumuona Onana wa nani, Onana wa wapi? Wa Man U anacheza Manchester, si ndio? Lakini unamwona Diarra anacheza Yanga. Umeona? Hivi kifano unasema kwamba yule Diarra na maana pale Man U aweze kucheza. Lakini mpira yani una vitu vingi. Watu wamepambana sana waende nje, sawa? Lakini mpira yani una kitu kama nyota. Umeona? Nyota ikikubali tutakuona utaenda nje, si ndio? Umeona? Kwani wale watu wa nje ambao waliitwa kwenye timu ya taifa kuna watu uliona kucheza kule? Hatujaona kucheza, lakini walikuwa wanacheza wakina nani? Kina Faisal, kina nani? Ina maana kwamba yani mpira pia unakuwa na bahati. Yaani Mudathiri, alafu usiseme mechi hii tu. Unakumbuka mechi na Mazembe. Na Mazembe Mudathiri alifunga goli, tena goli zuri tu, umeona?
Nakumbuka.
Na sawa? Yaani akaja sio akatoa pasi. Kwa hiyo yani Mudathiri vitu vya kawaida kwake. Yaani kashazoea.
Kashazoea.
Umeona? Na hapa Chamazi nyumbani kwake. Umeona?
Walimwacha.
Yaani mpira wetu una vitu vingi ambavyo nyuma vinakuwa yani vinakuwa viko yani nyuma mpira, si ndio? Kuna siku mimi nilizungumza kuhusu masuala ya nani hapa? Ya Chama. Simba hapa walimtukana sana Chama. Walimbeza sana Chama, si ndio? Leo hii Chama karudi, sawa? Wanasema kwamba Chama kafai, yani kaomba msamaha, lakini tusiongopeane kwa Simba ile Chama hawezi kuomba msamaha. Kwa hiyo kwenye mpira mtu anatakiwa na heshima yake, si ndio? Yaani kwamba mtu akitaka kuondoka mnaondoka kinaniu yani kitaratibu. Umeona Mudathiri aliondoka, na kuna kipindi nakumbuka Gamondi, si ndio? Alimwambia aje Yanga, akamwambia ngoja nipumzike. Alimwambia ngoja nifanyeje? Nipumzike, kwa sababu kile kilichotokea yeye mwenyewe kwenye kichwa chake hajafanyaje? Yaani akuamini kwamba hichi kitu kitatokea hivi. Umeona kazi? Lakini huu mpira, umeona kazi? Mpira yani usimtukane mtu kwa sababu kesho huwezi kujua, umeona atakuwaje. Kwa hiyo leo Mudathiri anatuonyesha na akija hapa Azam, umeona? Lazima yani anafanya kile anachokihitaji, alafu kwenye mechi muhimu.
Fanye yake.
Nakwambia mechi ya Namungo mechi muhimu, na mechi ya leo mechi ya muhimu.
Na mechi ya leo mechi muhimu.
Sio unanifahamu? Sawa? Akaja kufunga mechi ya Dodoma Jiji kipi? Kwa msimu tunachukua ubingwa hapa.
Ya kutangaza ubingwa ile mechi.
Kafunga magoli haya mawili, kafunga magoli muhimu. Umeona kazi? Kwa hiyo mchezaji lazima leo yuko Yanga, sio kesho anaondoka tena bwana usi vipi, hamna. Yani mpira uko hivyo. Mwandishi.
Joseph Gwede umemuona dakika zake kama 100 na kitu hivi niseme, kwa sababu dakika leo kacheza full time, lakini mchezo uliopita dhidi ya kule dhidi ya nani huyu umetoka kucheza
Na tucheza na Kagera Sugar, Kaitaba.
dhidi ya Kagera Sugar aliingia dakika za kama ya 50 na kitu hivi au 60 sikosei. Unamuonaje huyu, atawafaa wananchi?
Yaani kwenye mpira Gwede sisi bado kufunga, lakini vitu vile vya striker vyote anavyo. Kama ukiamini akikaa kwenye D pale, umeona kazi, anavokaa na mabeki, umeona anawasumbua, anakaa na mali. Sema tu yani hajatokea kufunga. Umeona kazi? Yani anatokea yeye afunge, umeona? Na akifunga vitu vyote vinakuwa vinaondoka. Yani kuna kwenye mpira kuna kitu kinaitwa nuksi. Sawa? Yani Gwede mpaka Gwede Yani hajatoa nuksi, akitoa nuksi mechi zote anafunga. Leo nilisikia watu wanasema striker sijui nini, yani kwamba yani mpira unajua kitu cha ajabu sana. Haiwezekani leo Godi akaja Yanga, leo hii akafunga. Umeona? Yaani striker akija akichukua zile mali akiwa anafanya, unajua kabisa kwamba huyu ni striker.
Jamo.
Umeona? Kama hajafunga kwenye mpira kinakuja kwa sababu timu zinapata matokeo. Umeona kazi? Kwenye mpira yani tunapata matokeo na sisi ndio kitu ambacho tunachokihitaji.
Nimepata matokeo.
Leo tumekuja hapa watu wametaharuki wamefanyaje, lakini mimi nikawaambia watu kwamba sisi tunapata pointi 3, umeona? Na tumepata.
Nimepata. Kuongea masuala ya Young African bila kuweka Simba hainogi, unajua eh? Kesho ana mchezo mtani wako dhidi ya Tabora United. Kwanza unamuonaje? Sababu Young African mlitoka bao moja na hisi mlimfunga yule. Ilikuwaje?
Yaani kwamba mimi mtani kwa hapa tulipofikia sisi kwamba tunachohitaji sisi, si ndio? Kwamba maanake ili mradi kuna vitu viondoke kwenye mioyo ya watu, kwenye fikira ya watu, afu watu yani tupumue. Simba kesho chochote kimkute.
Eh?
Chochote kimkute. Kama anafungwa, kama sare kimkute tu. Kwa sababu kama anaamini wao kila wakiamka bado hadi sasa hivi wanaamini kwamba sisi wanatuombea mabaya. Kwa hiyo kwenye mpira kwamba mimi naweza kusema kwamba kila mtu ashinde zake, sawa, lakini hapa tulipofikia hapa kila mtu afanye mabaya.
Kwa sababu gani?
Yani kwamba yeye akifanya mabaya, si ndio? Yeye akifanya mabaya kwenye nini? Kwenye ligi, si ndio? Yani sisi tunakaa tunapumua. Nafikiri leo mashabiki wengi wa Yanga walikuwa huko ndani walikawa na taharuki, sawa?
Ndio.
Yani wametaharuki kabisa, yani kwamba yani hichi kinachotokea hapa ni kitu gani?
Hawaelewi.
Mimi nimekaa na watu nikamwambia jamani tulieni, sisi tunapata matokeo kwa sababu huu ni mpira na hii ni ligi kuu. Umeshanifahamu kwamba hii ni ligi kuu, umeona? Sisi matokeo tunapata. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naambia watu kwamba sisi tunashinda zetu na wao shinda zao, lakini mimi ninachowaambia kutokana na sasa hivi tulivyokuwa, lolote liwakute. Kama kungatwa na nyuki wangatwe, sawa.
Lakini Tabora kama wagumu wagumu hivi.
Wagumu, lakini kwenye mpira kuna kitu unajua mipira yetu japokuwa hatupendi sana kwenye media kama mtu kama mimi mtu wa mpira kuzizungumzia, lakini kuna mechi ambazo wewe ukiziona unashangaa kwamba huyu mtu kacheza hivi. Tabora kacheza na Yanga. Sio maana mechi na Yanga. Usikute kesho hawezi kucheza kama vile.
Ata legelegea.
Walikuwa tu yani sisi alafu Yanga tukicheza na watu kitu kimoja tu ambacho kinakuwa kigumu kwamba kwa nini watu wanakuwa wanapenda sana kujiangusha, si kujifanyaje? Yaani mtu akicheza na Yanga kama anacheza na Madrid. Yanga mtu akicheza na Yanga kama anacheza na Madrid. Sasa huo mpira unakuwaje? Mtu anajiangusha, umeona? Yani wanaumia kwa nini?
Si wanaumia. Mnagonga gonga.
Tunagonga sisi, tunacheza mpira sisi, wao ndo wanatugonga sisi, alafu mwisho wa siku wao ikitokea tu kitu kimoja, mtu anaenda, umeona, anakaa sekunde 30, sekunde 40, yani Yanga yani kuna mechi kibao hatunacheza dakika 90. Sisi hatunacheza dakika 90. Yani Yanga mechi nyingi tu dakika zetu tunacheza dakika 80, dakika 75, dakika 15 mzima, dakika 20, muda mwingine hazipo.
Kwani ya leo wameongeza dakika nyingi, wameongeza dakika 6 mwanzoni, dakika 5 mwishoni huku.
Dakika 5 mwishoni kwa sababu Yanga walishapata matokeo, lakini pasipokuwa na hivyo ilikuwa haijastahili dakika zile.
Watakuwa dakika ngapi?
Zingekuwa hata dakika 10 watu mpira si umeona.
Lakini kipindi cha pili hajajiangusha sana.
Kipindi cha pili hawajajiangusha kwa sababu wewe umeona, kwa sababu sasa baada ya kufunga lile goli. Baada ya kufunga goli wale hawajajiangusha kwa sababu washafungwa, yani wakaamini kwamba wanaweza kuchomoa.
Wacheze sasa.
Lakini rangi kosa kama zile dakika, wewe yani pale leo Yanga ungesikia mashabiki pale wanapewa adhabu.
Ya nini?
Wangerusha tu chupa, yani kwamba kama tusingepata goli muda ule, dakika zilobakia sisi bakia goli mpaka dakika ngapi?
Dakika 86.
86 ilipatikana goli. Sasa kama ndo dakika 90 ambazo zingeenda, wale ushajua dakika 90, wewe ungeona kama wale wangecheza mpira, singecheza mpira.
Basi mimi nakushukuru sana.
Haina shida.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.